Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wa kata ya Kwamagome, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, wameiomba serikali kuwasaidia kumalizia ujenzi wa kituo cha afya kilichopo kwenye eneo hilo, kwani wanapata tabu ya kutembea umbali mrefu kutafuta huduma za afya, huku jengo lao likiwa limebaki katika ngazi ya umaliziaji. Wakizungumza na MCL Digital 4, wamesema wakina mama wa kata hiyo ya Kwamagome imewabidi kutembea kilomita 7 sawa na 14 kwenda na kurudi katika kituo cha afya Kideleko katika kata ya jirani kufuata huduma za afya, huku wajawazito ikiwa ni mtihani kwa kushindwa kupanda pikipiki.
Na mama tuna tatizo la huduma ya afya. Tunakwenda mbali, huduma tunaipata kutokana na umbali wa kilomita 7 kwenda 7 kurudi 7 ni kijijini Kideleko. Na watoto wetu wanaathirika, wanapoumwa ghafla huwa tukienda hospitali hawafiki na pia njiani kwa sababu ya umbali wa hospitalini. Sasa tunachowaomba, tunaiomba serikali itusaidie, tutilie mkazo ili kumalizia jengo letu hili la zahanati na watoto wetu wapate kupata huduma ya afya watakapopatwa na homa za ghafla. Na sisi pia wajawazito tunapoenda hospitalini huwa tunapata matatizo.
Tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isikie kilio cha wamama hawa, isikie kilio chetu, kuongeza nguvu katika kukamilisha ujenzi wa kituo chetu cha afya cha kata ya Kwamagome, ili wamama waondokane na ile adha ya kutembea umbali mrefu wa kwenda kutafuta huduma kwa ajili ya wao wenyewe wamama pamoja na watoto wadogo.
Akielezea sababu ya kusimama ujenzi wa jengo hilo, diwani wa kata ya Kwamagome Musa Mkombati amesema ukosefu wa fedha ndio tatizo, hivyo kutoa ombi kwa ngazi zote za serikali kuanzia wilaya mpaka wizarani kuongeza nguvu ili kukamilisha jengo hilo ambalo zaidi ya wananchi 20,000 watahudumiwa likikamilika.
Changamoto tulionayo kikubwa ni pesa, ndio sababu kubwa ya jengo kuendelea kusimama. Nitumie fursa hii kuiomba serikali ya awamu ya tano, serikalini sikivu, Mheshimiwa Waziri TAMISEMI kwa ajili ya kusaidia kama ambavyo wana bajeti ya kujenga vituo vya afya, basi atuone na sisi watu wa Kwamagome kwamba ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kwamba kituo hiki kikamilika kitahudumia wakazi takriban 20,000 wa kata hii, lakini viko vijiji jirani ikiwemo Madebe, Kang'ata, Sangeni, Magamba, ni maeneo ambayo wanaweza wakapata huduma kwenye kituo hiki. Kwa hiyo kituo hiki kikamilika, pengine takriban wakazi zaidi ya 30,000 wanaweza wakawa wanatibiwa hapo.
Mganga mkuu halmashauri ya mji wa Handeni Dr. Faisali Saidi amesema juhudi za kukamilisha ujenzi wa kituo hicho cha afya zinafanyika, kwani mpaka sasa kwenye bajeti ya halmashauri ya mji ya mwaka wa fedha 2019 na 20 imetengwa shilingi milioni 10 ili kukamilisha ujenzi wa kituo hicho.
Sisi tulichokifanya tumetenga fedha tena mwaka huu ya mwaka 2019-20, bajeti ambayo inaanza Julai 2019 kuchangia umaliziaji wa kile kituo. Tumetenga milioni 10 na pale pale kwao pia nadhani kuna michango pia inaendelea pale na hata ujenzi pia unaendelea pale. Kwa hiyo tukipata na hiyo tukiongeza, tukipata na nyingine hizi za mfuko wa jimbo, mimi nadhani tutakuwa pazuri. So tunakimbia, yani tunaomba yani kimalizike, yani kianze kazi ili wananchi wa kule waishie kule kule wasije hospitali.
Hiki ni kituo cha afya kilichopo katika kata ya Kwamagome halmashauri ya mji wa Handeni, ambapo ujenzi wake ulianza takribani miaka 12 iliyopita, lakini mpaka leo bado hakikukamilika, kama wanavyoelezea wananchi kuhusiana na adha wanaoipata kutembea kilomita 20, 10 kwenda na kurudi katika hospitali ya wilaya na kilomita 14 kwenda katika hospitali ya jirani ya Kideleko. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.